Ramadhani Omari ni mkazi wa Mwananyamala hospitali mtaa Minazini.
Naam. Naam. Hebu tuambie hii, wewe unaonaje kuhusiana na hii kadhia?
Wastani kwamba hii tabia sio mzuri, kwa sababu kama mimi nimezaliwa hapa nyuma Minazini, nimekulia hapa pia, tuna watoto wetu, tuna dogo zetu, isitoshe ni njia. Kifupi kwamba haileti taswira mzuri kwa jamii, na isitoshe hapa ni karibu na ofisi ya mtendaji, ina maana serikali ipo hapa na hivi vitu vinaona, isipokuwa wanalizika. Sasa siwezi jua kwamba kuna chochote kitu ambacho wanapata juu ya ikazi na maslahi nayo au vipi.
Unafikiri nini kifanyike?
Kwa mimi kwa ustaarabu wangu au kwa mtu wote kwa taswira kwamba hili swala sio zuri, wafungiwe, watafute kazi zingine za kufanya. Mbona kazi zipo kuliko kujizalisha. Kwanza tuzalishe mama zetu kama sisi ambao tunakaa hapa. Mimi nakaa hapo nyuma, nyumba ya nyuma hapo. Kifupi kwamba sio tabia mzuri.
Biashara hii kusema kweli ni ngumu, na kijamii hasa ukiangalia katika mitaa yetu haistahiki, kwa sababu tunafundisha nini jamii? Watoto ambao wadogo wanaozaliwa sasa hivi wanakuta hali kama hii inakuwa haipendezi. Ni kubwa kama alivyozungumza Mstahiki Meya Mheshimiwa Songolo, kweli wajitokeze manispaa, kuna mikopo aina mbalimbali, waweze kufanya biashara, waachane na masuala haya ya ngono.
Nyinyi wananchi wa maeneo kama haya mmeshafanya jitihada gani pengine kutoa tamko?
Jitihada sisi zetu ni kulalamika kwenye vyombo vya serikali ambao nadhani na wao wamelipokea na ndio maana leo wamefika na kulitolea tamko, lakini sisi hatuna uwezo wa kuja kusema hapa tuvunje nyumba ya mtu au tufunge biashara hizi, uwezo huo sisi hatuna.
Kwa mtazamo wako unafikiri ina athari gani katika malezi na makuzi ya vijana wetu?
Athari ni kubwa kwamba ina maana tunakuwa tunaambukiza vizazi na vizazi, kwa sababu wanakuta kwamba naona ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo watoto nao wanapokuwa basi watakuwa wanaendeleza nao wanaona kama hili jambo ni jambo la kawaida tu. Kwa hiyo halistahili kuwepo katika jamii kama hii.
Nawashauri tu tufanye tu biashara. Mimi kama hivi nauza uji hapo, kwa hiyo tufanye tu biashara za halali.
Unakuja hapa mnaongea biashara, labda biashara waambiwa 3,000 4,000, lakini baadaye hata hela uliokuja nayo 10,000 unakuta imeporwa. Wao wamekutangazia 3,000, lakini unajisahau baada ya kuvaa nini unachituliwa, lakini wao wanachukua zidi ya hiyo. Inakuwa tayari bado mimi bado sina imani na mwenye makazi ya nyumba hizi. Itakuwa tayari hivi vichaka vya kulelea halifu, kwa sababu hakuna sheria au mkataba ulioeleza kwamba kila mtu aingie, sijui achukue mke au mume anayemtaka. Hapana, utaratibu wa heshima na nyumba iliyokamilika ni mume na mke. Hawa mabachela bachela huwa nao wanaongoza kwa swala hilo, ila si wote, kuna baadhi, hasa katika mazingira mnayofuatilia kwa leo. Mimi naweza kusema mtaa huu huu na nyuma yake bado ni vichaka vya kulelea wahalifu. Kwa hiyo swala tunaomba liwekwe wazi katika mazingira haya, kwani ikawa hapa kuna ndoa nyingine zinakufa pasi kwa kujua ndoa hizi zinakufa vipi. Lakini mimi leo siwezi mimi nikanyimwa matumizi na mke wangu au nikanyimwa haja yangu na mke wangu. Mimi nikija huko najiongeza 2,000 3,000 itashinda? Hapana. Lazima tayari mimi nikirudi ndani sina imani na mke wangu. Kwa hivyo bado mimi nalia na uongozi wa mtaa huu, mwenyekiti, mjumbe na kadhalika, na viongozi wengine wa ngazi za chini mpaka za juu, hili swala watafakari, labda kama kuna kibali cha watu wanaojiuza tukipate. Mambo yawekwe hadharani kama ulivyoona mambo mengine.